Baba, toka muondoke nimekuwa sina furaha kabisa kwenye maisha yangu. Nimekuwa nikiwamisi kila dakika. Tena nampenda pia, hawezi kunielewa. Baba, naomba muitikie kilio changu. Nilikuwa nawapenda sana, ila kama mtakuwa mko tayari, kama mnaniona mimi nahangaika, maisha yangu tena
Nimewaiteni hapa kwa mara nyingine tena. Nimepata habari kwamba Zinga yuko porini. Sasa nataka niwatume muende porini mkamtafute Zinga, mumlete hapa, mkamsake popote alipo, pori lote mumlete hapa. Nataka ndugu zake wazike mgomba, sio maiti kama hao waliolala hapa. Sawa? Ndio mkuu. Tawanyikeni.
kabisa sasa hivi. Baba, naomba mnisaidie, maana nimekuwa hata niliyempenda ashindwa kunielewa. Ninapata vipi furaha moyo wangu. Baba, najua mtanisaidia. Ndege, uko sawa? Uko sawa Zinga? Uko sawa?
Mkurungwa kashatupa kazi. Jeki njoo hapa. Njoo hapa. Mkurungwa kashatupa kazi na inabidi tuifanye hiyo kazi. Nadhani Jeki unamjua Zinga vizuri.
Alafu kumbukeni tumeshakula kiapo, na hichi kiapo kama tusivyofuata vile tulivyoagizwa na mkuu, kiapo kitatutafuna na kutuathiri sisi, na tusikubali litukute hilo. Kwa ni lazima tuongeze juhudi, bidii, kwani huyo Kuzinga ni nani?
Mimi mwenyewe simjui, nadhani Jeki anamjua. Nasikia yuko porini, lazima tuingie tumtafute, tutafune ubongo wake.
Zinga, kuna nini? Si uniambie.
Mona tu, Mona humu.
Mona nani?
Mona nilikuwa naye, Mona tunapoteana.
Mona dadangu. Amefanyaje Mona?
Na kama ni dada yangu wewe unaingilia inakuwa vipi wewe yani kumtaja mama?
Usifikirie hivyo, usifikirie hivyo. Kimbia.
Hapa hawatuoni, hawatuoni. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Watu kina nani?
Uko sawa kwanza bwana?
Niko sawa, ila naomba tupumzike kidogo.
Lakini nimesikia unasema hawatuoni.
Ni story ndefu sana. Najutia nafsi yangu tu. Nafsi imeshindwa na mwili. Mpaka sasa hivi nashindwa vitu vinavyotokea kuvihimili Matu.
Vitu gani?
Kama ya pesa tu. Leo ndio matokeo matatizo yote haya.
Kwamba watu wanakutafuta kwa sababu ya pesa.
Mtihani, kuna kipindi ulikutana mimi na wewe ukaniambia mimi nina matatizo. Mpaka leo mimi yanisumbua. Sijui nifanye nini.
Kwa hiyo wataka kusema Zinga umejiingiza kwenye chama cha nini kisa pesa?
Nafsi yangu imeshindwa na mwili kwa kutamani visivyotamanika. Mtu nafsi yangu tu. Najutia.
Zinga, wakumbuka kile nilikwambia mwanzo.
Ndio nakumbuka mtu.
Zinga, nakupenda na naomba ujali hisia zangu. Nimefanya yote sababu ni hisia, nakupenda Zinga.
Najua unanipenda, najua unaumia sana, lakini naona nikukabidhi moyo wangu nitakutia matatizo. Mtu sina hela.
No, Zinga, kama ni matatizo basi mimi ningekataa toka kule. Tumezunguka mara ngapi? Kama ningekuwa nataka ya matatizo mimi siyataki wala sitaki kuyasikia, basi nisingehangaika na wewe. Tumehangaika sana, naomba ujali hisia zangu Zinga.
Nakukabidhi moyo wangu, nakukabidhi moyo wangu, usije ukaniumiza na usije ukazitesa hisia zangu.
Niko tayari.
Nakukabidhi moyo wangu, naomba usinitese, naomba usinisaliti.
Nitafurahi. Nitafurahi Zinga kama utakuwa umefanya hivyo, kwa sababu nilikupenda muda mrefu sana. Zinga, naomba ujali kuhusu hilo. Ndio furaha yangu iliyobaki kwako. Usijali kwa hilo.
Tuamke tena.
Nimekwisha jua sasa yupo sehemu gani katika mji huu. Atanitambua, atanijua mimi ni nani, Zinga mkuu. Sawa sawa, nimeshaelekezwa. Zinga mkuu, nitakukamata. Upo mwelekeo huu, kuna muda mfupi tu utakuwa katika himaya yangu, nitakugaragaza. Lazima huwezi kutusaliti sisi, huwezi.
Jeki, hebu niambie umefikia wapi?
Ndiyo mkuu, nimezunguka pande zote za dunia mkuu, Kwale, Maboza, Vyeru, Kichelikani, kote nimezunguka mkuu, lakini sikubahatika kumwona Zinga. Ila nakuahidi mkuu, lazima nimlete hapa. Kama unavyonijua kijana wako, kwangu huruma sio malezi. Ila nakuahidi lazima nimtafute Zinga popote alipo mkuu.
Niu, wewe umefikia wapi?
Mkurungwa, nimehangaika sana, nimetembea Kibashi, misitu yote kwa nimemaliza. Nimeenda Lupingwa, nimemaliza misitu yote, lakini sijafanikisha kumkamata Zinga. Ila nakuahidi Mkurungwa, nitamleta Zinga wa mikono yangu mimi mwenyewe. Naomba unipe nafasi nyingine tena Mkurungwa, nitampata na kuahidi.
Na wewe umefikia wapi?
Ndiyo mkuu. Mkurungwa, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini huyu mtu kama na mauzauza. Nikicheki ramani yangu inaniambia mashariki. Sikubahatika kabisa kumuona huyu mtu. Nimezunguka Mpirani, Mabayani, pande zote nimemaliza. Huyu mtu ni hatari sana. Sikubahatika kumuona mkuu.
Sasa mmeshindwa vipi kumleta mkuu hapa? Niliwaamini nawapa kazi, naona kama mnashindwa, lakini naona kama mnataka kuniangusha. Mnanitajia majina ya miji, sijui wapi, sijui Mpirani, sijui wapi. Mimi nachotaka Zinga aje hapa, na mimi sitaki mshindwe, na nimewaambia yeyote atakayekuwa kinyume atakumbana na adhabu yangu. Kwa mara ya mwisho nataka mkamtafute Zinga aje hapa, mumlete hapa, aidha akiwa hai au mfu, au mumlete hapa nimzike mwenyewe kwa mikono yangu. Sawa? Sawa mkuu. Mwenyewe? Ndio mkuu. Mnaweza kutawanyika.